Peace. Power Vinyasa Yoga Energy Sequence kwa ajili ya kuleta nishati kwenye mwili wote, kwenye uti wa mgongo, kwenye viungo, nishati kwenye ubongo wako, hatimaye nishati kwenye utendaji wako wa kazi. Twende kazi. Downward facing. Tembeza miguu yako kama baskeli. Hakikisha miguu iko mbali na mikono. Tuliza miguu sehemu moja. Kunja miguu, kunjua. Moja, mbili, tatu, nne. Relax. Nyosha mguu wa kulia juu. Nyosha mikono, nyosha mgongo hadi mguu wa kulia juu huko. Leta chini. Nyosha wa kushoto. Pumzi yako iwe na uhai. Pumzi yako iwe na uponyaji. Rudisha chini. Kunja miguu yako, angalia mbele. Tembea kuja mbele ya mati yako. Tengeneza nafasi ya ngumi mbili katikati ya miguu yako. Kiwiko kishikilie opposite hand, opposite hand inashikilia opposite elbow. Weka kichwa chini kabisa, kining'inie, mabega yawe soft. Kunja magoti kidogo, jichezeshe kulia na kushoto kwa pumzi kadhaa. Achilia mikono, rudisha miguu pamoja, gusane. Halfway lift, nyosha mgongo, forward bend, mountain, twende juu, chair pose, forward bend, halfway lift, high push up, jump, lower push up, upward facing, downward facing. Kanyaga mguu wa kulia mbele, warrior one. Breathe in, warrior two, warrior two reverse, high push up, lower push up yourself, upward facing, downward facing. Pumzi moja ya uhai. Kanyaga mguu wa kushoto mbele, katikati ya mikono kwa ajili ya warrior one, warrior two, warrior two reverse. Fungua kabisa ukienda nyuma, vidole vimefunguka. Cut your wheel, high push up, lower push up, upward facing, downward facing. Mguu wa kulia mbele, mguu wa nyuma kwenye toes, crescent. Crescent twist, mikono kwenye kifua, twist. Fungua mgongo ukiangalia juu, rudisha mikono chini, high push up, lower push up, upward facing, downward facing. Pumzi moja ya uhai. Kanyaga mguu wa kushoto mbele kwa ajili ya crescent, mguu wa nyuma kwenye toes. Breathe in crescent, breathe out, mikono kwenye kifua. Breathe in hapa, didimia chini, crescent twist. Nyosha mguu wa nyuma, kaza kabisa, fungua kifua, nyosha shingo. Pumzi ya mwisho, rudisha mikono chini, high push up, lower push up, upward facing, downward facing. Tafuta pumzi mbili hapa. Mguu wa kulia mbele, katikati ya mikono, mkono wa kulia unabaki nje ya mguu wa kulia, ingiza kiuno ndani, alignment. Mkono wa kushoto juu, fungua nishati, kaza mguu wa nyuma, kandamiza mguu wa mbele, pumzi yako laini. Rudisha mkono wa kushoto chini, geuza mguu wa nyuma, crescent, crescent reverse, back bend, high push up, Lower push up, upward facing, downward facing. Kumbuka kama uko hapa kwenye yoga mat, pumzi, utulivu wa fikra ni muhimu. Kujichunguza na kujitafakari yanayotokea ni muhimu. Hasira, hofu, mashaka, kujiamini, kujipenda, subira, hiyo ni baadhi ya vitu vinavyojitokeza kwenye mikao ya yoga. Kanyaga mguu wa kushoto mbele, mkono wa kushoto unabaki nje ya mguu wa kushoto, mkono wa kulia juu, kiuno ndani na kimekaza. Pumzi ya mwisho, leta mkono wa kulia chini, mguu wa nyuma kwenye vidole toes, mkono wa kushoto mbele, crescent. Pumua ndani, crescent reverse ambayo ni back bend, high push up, lower push up, upward facing, downward facing. Fungua miguu kwa upana wake, tembea kwenda mbele, chuchumaa hapa, viwiko vinasukuma magoti nje, mikono ikiwa pamoja na kandamizana, nyosha mgongo, chezesha hapa kiuno kidogo. Moja, mbili, tatu, nne. Tulia, mgongo ukiwa umenyoka, magoti yakiwa yamefunguka na mabega mapana. Peleka mkono wa kulia nyuma, uweke chini. Hii hapa, moja, narudi hapa, unafungua, mbili, pumua ndani, pumua nje, twende. Pumua ndani, pumua nje, twende. Pumua ndani, pumua nje, twende ya mwisho. Pumua ndani, pumua nje. Hapa nyoosha miguu yako, chezesha miguu hapa. Rudisha miguu katikati ya mati yako, kunja magoti, mikono bado iko chini, kanyaga mguu wa kulia nyuma kabisa. Leta mikono yako ndani hapa, iwe sambamba na mguu wa kushoto. Anza kuchezesha mguu wa nyuma juu chini, unafungua nyonga hapa, fungua energy zilizokwama kwenye hips, kwenye lower back. Tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Leta goti la kulia chini, rudisha goti la kushoto chini hapa, twende chini, upward facing, kaza, downward facing. Pumzi mbili hapa. Mpaka sasa mwili wako wote umekwisha funguka. Rudisha magoti chini, peleka mguu wa kulia mbele, leta mikono yote ndani hapa, iko sambamba, one line with the front foot. Goti la nyuma, tumia vidole vyako kukanyaga ule mguu wa nyuma, nyanyua goti la nyuma. Moja. Fanya yote haya na pumzi, mgongo pia ukiwa umenyooka. Upande wa kulia ulifanya nane, upande wa kushoto fanya nane pia, sita, saba, naamini hii ni ya nane. Leta goti la kushoto chini, peleka mguu wa kulia nyuma, jishushe hapa, lower push up, upward facing, downward facing. Leta magoti tena chini. Tunamaliza energy flow yetu kwa kufungua mgongo. Chezesha mgongo, nyumbulisha mgongo, ufungue kama dansi za Kiafrika.
Fungua mgongo, endelea kuchezesha kama ngoma za Kiafrika. Twende deep, twende ndani kabisa mgongo wako, shingo, mabega, kiuno. Kuna nishati nyingi hapo kutoka kwenye ubongo, shingo, mgongo hadi kwenye kiuno na nyonga, hadi kwenye miguu chini. Tulia hapa, cat cow, cat cow. Pumua ndani. Tumemaliza. Jisapoti mgongo wako uende chini. Happy baby ya mwisho. Naipenda sana hii pose kumaliza nayo. Happy baby. Kandamiza kisogo chini kabisa, the back part of your head pressing hard down, and then your lower back is flat. Mgongo wako wa chini uko flat kwa sababu unakandamiza kisogo chini. Pumzi kadhaa. Unaweza ukapause video ukazoom ukaona happy baby inafanywaje. Yeah, kwa ajili ya nyonga, lower back. Inaondoa sana maumivu, uchovu, kukwama kwa nishati. Ina masaji sana viungo vya tumbo, vya uzazi na kuachilia nishati zilizokwama hapo. Taratibu, miguu ikiwa imejikunja, magoti yamegusana, mikono pembeni, mabega yameachana, kifua kimemwagika, shingo limenyoka, uso unaangalia juu, macho yamefumba. Tulia na usikilize mwili wako hapa. Sikiliza nishati inavyotembea ndani ya mwili wako. Sikia energy inavyozunguka ndani ya mwili wako wote. Peace.